Mtazamaji unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47Digital, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC katika ripoti yake ya mwaka wa kifedha mwaka 2024/25 imebaini kuwa utoaji hongo ndio uhalifu unaoripotiwa zaidi kwa asilimia 37, ikifuatiwa na ubadhirifu wa fedha za umma kwa asilimia 19. EACC pia imetambua baadhi ya idara za serikali ikiwemo Kenya Power na NSSF zikiwa na udhaifu mkubwa katika mifumo yao inayosababisha ufujaji wa fedha, udanganyifu na usimamizi mbaya. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025, EACC inasema ilipokea ripoti zaidi ya 4,000 za ufisadi, na kati ya hizo ulaji rushwa na utoaji hongo bado ndio uhalifu unaoripotiwa zaidi nchini kwa asilimia 37, ikifuatwa na ubadhirifu wa fedha za umma kwa asilimia 19.
And we will be deliberately arresting people who extort bribe from passengers and other users of the... I know we are facing challenges from the people at the airport, the public officers. They're actually maligning our officers and trying to show that our officers should not be at those points.
Katika hali hii ya kuongezeka kwa visa hivi, EACC inasema ilizuia kupotea kwa shilingi bilioni 16.5, kiasi kikubwa zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Pia kulingana na ripoti hii, tume hii iliendeleza mapambano ya kurejesha rasilimali zilizotekwa, EACC ikidai kurejesha bilioni 3.4 katika mali na fedha zinazodhaniwa kuwa faida za ufisadi.
These achievements are not just statistics. They represent schools reclaimed, hospitals protected, land restored, public funds redirected towards public good.
Hata hivyo, ripoti hii imefichua kufeli kwa serikali katika sekta na taasisi kubwa, ikionyesha udhaifu mkubwa wa ufisadi unaoendelea. Kwa mfano, katika kampuni ya usambazaji umeme wa Kenya Power, ukaguzi hafifu na utekelezwaji dhaifu wa udhibiti wa wizi na uharibifu wa mita za umeme umeripotiwa kuchangia pakubwa kucheleweshwa kwa umeme, kupotea kwake na kupanda kwa gharama yake. Katika hazina ya NSSF, ripoti hii inaonyesha kuwa faida ya takriban shilingi bilioni 34.7 haijathibitishwa, kukosa kufanya mikutano ya kila mwaka na ushirikiano duni na wanaotoa mchango katika mfuko wa hazina hiyo ya NSSF kumetisha usalama wa mamilioni ya fedha ndani ya hazina na wafanyikazi wake. EACC sasa inapendekeza marekebisho makubwa ya sheria. Hii ni pamoja na kesi za ufisadi kutatuliwa ndani ya miezi 6, EACC kuruhusiwa kufuatilia data za pesa za simu na za kifedha zisizo za benki.
I'd like to call upon our parliament to ensure that this law, which is supposed to help us to walk the straight and narrow path, is strengthened so that it can be enforced.
Aidha, imependekeza marufuku ya miaka 10 kwa wahusika waliohukumiwa kushiriki zabuni na kuimarishwa kwa ulinzi wa walioripoti ufisadi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.